Karibu tena. Watu watatu waliaga dunia katika ajali ya barabarani mapema leo huko Machakos. Tupate taarifa hiyo na nyinginezo kutoka kaunti mbalimbali kwenye taarifa zifuatazo.
Familia moja huko Machakos iliwapoteza ndugu watatu katika ajali ya barabarani ambayo ilihusisha magari mawili yaliyogongana ana kwa ana. Ajali hiyo ilihusisha gari la kibinafsi na gari la abiria iliyotokea katika barabara ya Machakos kuelekea Nairobi.
Na huzuni sana moyoni kwa kupoteza rafiki ambaye pia alikuwa ni mfanyi biashara hapa kwenye town hii. Wengi wanamjua kama Uncle Sam, na ni kitu ambacho ni cha kuhuzunisha sana. Mtu mlikuwa na yeye jana, alafu kufika siku ya leo unasikia mtu ameaga.
Majeruhi 18 walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos ambapo 14 walitibiwa ila wengine wakalazwa.
Tunaangalia sisi kama watu ambao tunafanya kazi ya barabarani, askari wa traffic ambao wamekuwa wakisaidia mambo ya mbio ama speed barabarani, ulevi. Sasa hakuna askari barabarani, na hii ni njia mojawapo ambayo inachangia ajali kuongezeka, kwa sababu hakuna kuchunguzwa kwa speed, hakuna kuchunguzwa kwa mambo kama vile ulevi, utovu wa nidhamu barabarani. Kwa hivyo zitakuwa zikiongezeka, na ile hali ambayo ilikuwa mbeleni kitambo sheria za Michuki zije irudi tena katika barabara zetu.
Miili ya marehemu ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Machakos. Kwengineko, watu watatu wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika kijiji cha Arapal, eneo bunge la Laisamis huko Marsabit, katika mashambulizi mapema hii leo. Haya ni mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti hiyo, Stephen Oloo. Hatimaye, kamishna msaidizi wa Sangailo kaunti ya Garissa, James Achumi, amefikishwa kotini hii leo kwa tuhuma za kuiba chakula cha msaada. Achumi pamoja na Ibrahim Ali waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja. Syombua Peter, Runinga ya Citizen.